Kwa majina naitwa Hosea Alex Mbuba au Omari, ni mwenyekiti wa chama cha waendesha pikipiki na wamiliki mkoa wa Songwe. Sisi kwanza tumesikitishwa na matukio yanayoendelea kwa bodaboda au kwa wanachama wetu ya kuibiwa pikipiki, lakini pia kujeruhiwa. Sisi kama chama tumepokea haya kwa masikitiko makubwa, lakini pia kama chama tunalaani, lakini pia sisi kama bodaboda tunaendelea na utaratibu wa kujua kama kuna miongoni mwetu ambao wanahusika na haya matukio au kuna wengine ambao labda ni wachoraji kwenye vyama vyetu au kwenye vituo vyetu tunavyopaki pikipiki. Wakati serikali inaendelea kuchukua hatua, kwa maana vyombo husika vya ulinzi na usalama ikiwemo jeshi la polisi, rai yetu sisi kwa bodaboda wawe makini na abiria wanaowabeba, kwa maana kwamba tutangulize maslahi ya uhai badala ya maslahi ya hela kwa wanachama wetu, ili tuendelee kuwepo na familia zinatutegemea. Lakini pia vyombo wengine wanaendesha vya watu, wengine ni vya kwao. Mwisho wa siku vikishakuwa vimetoweka, basi inakuwa ni hasara kwa familia, lakini pia ni hasara kwa mwanachama wetu. Hii hali kiukweli ilikuwa imetulia, lakini kwa sasa hivi imekuja kwa kasi kubwa sana, kwa maana kwamba hizi wiki mbili mfululizo, hapana, ni tishio kabisa kabisa kabisa, kwa sababu ukiangalia bodaboda wameumizwa wengi, lakini pia wapo watu ambao sio bodaboda wanaotembelea pikipiki zao binafsi nao wamejeruhiwa vibaya sana. Sasa hii ni hasara tayari kwa taifa, lakini pia ni hasara kwa kwetu kama chama. Tunasikitishwa sana na haya matukio. Mimi kwanza kama bodaboda nawaomba bodaboda wangu tuwe makini, lakini pia kama kuna watu ambao tumeshawatilia shaka kwenye vituo vyetu tulipoti kwenye vyombo husika ili wachukuliwe hatua, na naomba bodaboda wote wanahusika na uhalifu basi tutoe, na naamini kabisa kwamba jeshi la polisi wako makini na ni watu ambao wanatunza siri baada ya kuwapelekea taarifa. Mimi naomba tu bodaboda kwanza wasibebe abiria kwa tamaa, watangulize kwanza maslahi ya uhai zeni zifuate hela, lakini tukitanguliza maslahi ya hela basi madhara ni makubwa kama mnavyoyaona, watu wanaumizwa, wanajeruhiwa, mwisho wa siku hata kama ukipona akili yako haiwi nzuri, sasa inakuwa ni hasara tayari kwa familia yako, kwenye chama chetu na kwa jamii nzima inayotuzunguka. Mikakati yetu, mimi nadhani sisi kama chama tumeshakubaliana, kuna hatua ambazo tumeshaanza kuzichukua, tunawasiliana na jeshi la polisi, hizo nadhani siwezi kuzisema hapa, lakini niseme kwamba hatua ni nzuri. Kikubwa tu hata hao waizi pia nao wajihadhari kwamba wameshafanya kazi za vya kutosha, kinachofuata nao pia wafanyiwe kazi.